Nane anashuka mbingu ya kwanza
Sole Mtume.
kuziuliza zile nafsi njema, nini mwataka nyie waja? Kama utakuta ulikuwa uko uchi kwenye makaburi, utaongezewa uchawi. Swali Mtume. Kama utakuwa ulikuwa uko uchi uko kwenye mitaa ya kujiuza, utapata wateja wengi. Kama ulikuwa umekutwa na chuma la kuvunjia kufuli kwenye mlango wa mtu, basi utayavunja makufuli mengi. Ni usiku wa nuru. Shafika saa 8 ni usiku wa nuru, ni usiku wa Mungu. Anakuwepo mbingu ya kwanza, anaziuliza nafsi, nini wataka we mja? Saizi umesimama kuntaja mimi, unataka nini? Ndio sababu unaambiwa usiku wa cheo. Usiku wa cheo ni usiku wa saa 8. Daraja yako inapanda, inasafiri kwenda mbali. Kwa hiyo msione mmefanya mambo haya, mmepoteza muda. Ila ukitoka hapo usiende kumsema mwenzio. Tamasak, tukashikamanane. Dini ya Mungu haikutaki peke yako, nataka tuwe wengi, alafu tuwe umoja kama alivyo yeye. Kila kitu utakifanya, mtu akifanya wengi, mwisho wa siku kinaenda kuwa kimoja, kinaenda kwake kwa mmoja, akiende kwa miungu mingi. Wala Mungu hana wapambe chawa, yuko peke yake. Anakuoperate wewe, anaoperate makaburi, anaoperate misamaki kwenye bahari, kwenye mito, mijoka, anaoperate mashetani, majini, milima, mijiwe, upepo, mvua. Lakini wewe tu ndoo ya maji ukitoa pale stendi pale Mwananyamala pale Makumbusho mpaka hapa, ulimi unataka kutoka. Ye hana mpambe wala hana chawa. Wakina Balevo hapo kwa Mungu. Tumswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mungu akaendelea kusema, akasema inna Allah taala la yagharu, Mwenyezi Mungu mtukufu ana wivu. Ana wivu kwa wale waja wenye kuyatenda mambo mema mazuri. Hapo ndo wivu wa Allah unapatikana. We mja, unaweza kuona unafanya dua usiku na mchana, ukaona ujibiwi, ukatamani uende kwa Mkristo. Tumswalie Mtume Muhammad. Kwa nini? Unaweza kuona sasa dini ya Kiislamu ni fake. Mbona wenzangu wakimwambia tu Yesu dakika mbili wamepata, ngoja mimi nihamie kule. Tumswalie Mtume. Tunamalizia kwa kusema inna lillahi. Mwenyezi Mungu ukiona anaomba dua alafu ujibiwi, endelea, usiwache. Mungu anafurahi sauti yako, Mungu anaipenda we mja. Mungu anapenda kukusikiliza, unasoma Qurani yake vizuri. Nikimpa huyo atanisahau, ngoja kwanza nimfaidi faidi kidogo. Tumswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allah subhanahu wa ta'ala huwa anakuacha unateseka kwanza na maisha, kwa sababu pia akili yako inakuwa haijaseto, haijakaa mahali pake. Utahisi ya kwamba kuwa sasa wewe tayari una balaa na mikosi, lazima mtafute mganga aende akakuvunjie nazi, akakuvunjie mayai, kwa sababu umefanya dua zijajibiwa. Tumswalie Mtume. Kumbe Mwenyezi Mungu anampenda yule mja kuisikia sauti yake mara kwa mara. Nikimjibu mtu ameniomba apate Costa, iende Babani, iende Tegeta Kibo huko, imkusanyie surufu za kutumia na familia yake. Nikimpa Costa atanisahau. Ananisomea dua vizuri, napenda mimi Allah subhanahu wa ta'ala, atanisahau. Ngoja kwanza nimsoteshe miaka 5. Tumswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Huyu ndo Allah bana. Kwa lazima tuwe na tafakur, vichwa vifikirie mambo makubwa, vichwa vifikirie. Ukiona kabisa fikra zinakataa, yani wewe, yani kama wewe ukiona kabisa wewe huwezi kuwaza, yani ukiona umekaa huwezi kuwaza, yani huwezi kuwaza mambo makubwa, nenda makaburini. Tumsalie Mtume.
Allahumma salli.
Ukiona kila unaloliwaza halikai sawa, nenda makaburini. Alafu angalia, soma yale makaburi, binti Halima, binti Halima, binti Hasani, binti Mwantumu, hapa Sheikh Hamisi Ramadhani, wako wapi? Wako chini yale.
Na wewe muda si mrefu utakuwa kama wao. Ukirudi nyumbani akili itakaa sawa kidogo. Huko chini ya kaburi hakuna kula, hakuna kunywa, kila pakikucha na kuendelea we kwisha. Utakwenda, utakwenda, mwili utakwisha, nyama zitakwisha, zitakuwa uji, zitakuwa udongo. Sasa tabakia mifupa, mifupa ile itakwenda itaisha, patabakia hakuna kitu tena. Tumswalie Mtume. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua wewe upo wapi, amekuhifadhi wapi, lini utasimama akitaka. Kwenye kaburi si mahali pa mchezo, akina mama. Kwenye makaburi nyewe hamwendi. Na ikiwa hali ya kutushazika tumemaliza. Wakina mama, wakati mtu anatiwa ndani ya mwanandani pale chini, ndio sababu mkazuiliwa kwenda. Unaweza wewe maiti ukamwacha ukakimbia. Sema tu inakuwa afadhali kwa sababu tuko wengi pale chini ya mwanandani. Tumswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Lakini hali ya pale si nzuri, hali ni ngumu. Unakuta bado tunapepewa wanashuka juu tupate ile pepo bado hatutoshi. Tunafukia haraka haraka tutoke juu sababu ya joto la pale ni kali. Je, huyu ambaye tulimweka na udongo ndio tumweka na madhambi, akufanya istighfari, itakuwa vipi ile joto hapo? Tumsalie Mtume. Alikuwa hataki kutoa sadaka, hataki kutembelea watoto yatima, hataki kuwasaidia watu. Mungu alimpa uwezo. Sasa unafikiri joto hapo chini litakuwaje? Nafasi yake itakuwa nini? Nini itakuwa fadhali yake? Tusikubali makundi makundi ambayo hayana maana. Allah atatuadhibu. Allah hapendi dini yake ikavunjwa vunjwa. Anapenda dini yake iongozwe na watu wenye kuwa na akili timamu, watu wenye kukubali ushauri. Maana ya neno kiongozi, ushakuwa kiongozi basi wewe kubali ushauri. Ielewe jamii unayoiongoza. Ondoa migogoro. Nena kweli, kweli daima. Gawa madaraka kwa unayewaongoza. Ongeza juhudi. Iinue jamii unayoiongoza kwa kipato. Unakuwa kiongozi, umekuwa diwani hapa mtaa huu, lakini wakina mama wanavaa kanga zilizopasuka kwenye migongo. Alafu diwani pesa unazo. Waite, wanyanyue wale, toa miradi. Huyu ndio kiongozi bora. Kwanza unashaurika, alafu hutaki migogoro wewe, hutaki wananchi wako wao kwenye maisha ya duni, maisha ya chini. Unawanyanyua. Sasa unakuwa kiongozi wa kuwamaliza wale, unawafyonza mpaka damu wafe. Alafu wewe kiongozi ufai. Na Mungu anasema kiongozi bora nampa mshauri bora. Kiongozi bora nampa mshauri bora. Ukiona wewe ni kiongozi alafu mshauri wako au katibu wako anakupinga, basi wewe sio kiongozi. Kakaa jifikirie unakosea wapi. Tumsalie Mtume. Kwa hiyo tunashukuru sisi dua tumemaliza. Mwenyeji wetu tunashukuru sana. Mungu akuhifadhi. Uliniambia mwaka jana ndo naanza. Mwaka huu nilikwambia hapana, umeanza. Mwakani bwana itakuwa kubwa. Hii sasa leo imekuwa ni kitu kingine. Mwakani sio hii tena. Kwa kitu kingine tena. Sasa mwakani wale jamaa wadufu watapiga mchana sasa. Afu jambo litaendelea usiku sasa. Mpaka pata kucha. Hatukuachi, tumekuahidi tupo na wewe. Hapa ni petu. Tutapambana usiku na mchana mpaka malengo yako, na pamoja na wazazi ambao unawafundisha watoto wao, basi malengo yenu yatimie, tena yawe makubwa kweli kweli. Na hapa tutajenga, patakuja kujengwa hapa tena, na atajenga mwanamke. Mswalie Mtume.
Allahumma
Wallahi nimeshika maiki hapa. Hapa bana atajenga mwanamke. Atakuja kama masiara masiara hapa. Si kwetu hapa. Au si kwetu hapa? Atatujengea hapa. Tena atakuja siku ya Jumatano. Weke alama hiyo. Basi kwa sisi tunashukuru sana. Tumefurahi. Tumepokea mwaliko huu. Tumefika kwa furaha. Lakini sasa tunaomba turudi pia nyumbani. Tukaendelee na majukumu mengine inshallah, ila Allah tukitoka hapa basi iwe sababu ya Mungu kuwafungulia milango ya kheri. Iwe sababu ya Mungu kuondosha maradhi wale wenye kugua.
amina ya Rabb.
Kuna watu hapo wamelala vitandani mpaka saizi hawajapata suluhisho.
Allah Allah
Kuna watu ambao wako ndani ya ndoa, mwanamke ameshasemwa, ameshatishiwa talaka kwa sababu hakuweza kupata mtoto. Basi Mungu tunakuomba uondoshie aibu mama zetu.
Amin. Amin.
Kama mapa kizazi kipo, lakini watoto hakuna.
Amin. Amin ya Rab.
Mungu wape watoto
Amin ya Allah.
tena wenye imani, wenye kuipenda dini.
Amin. Amin.
Usiwape vibaka, wavuta unga, wavuta bangi.
Amin. Amin.
Mungu wao usiwajalie kabisa. Jalia Rabbi watoto wenye nuru ya kuipenda dini yako.
Amin ya Rab.
Ya Rabbi, sisi hatuna cha kusema wala tukulazimishi Mungu wetu. Umesema tukuombe naye utatupa. Mungu tumekuomba, tunategemea kupokea. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.